Kwani uchaguzi kura wanapiga wao au wananchi?
Katika mazingira ya sasa, pengine hili
Mimi nakuuliza, kura wanapiga CCM au wanapiga wananchi?
Ndio wanapiga wananchi.
Basi wao wajiandae. Watanzania wamesema hakutakuwa na kura kama hamna mabadiliko.
Pengine kuna maswali ambayo yanaweza kaibuka hapa kwamba Chama cha Mapinduzi na chenyewe kina wanachama wake, hao wanaweza wakajitokeza na wakapiga kura.
Haya mambo sio ya binadamu tu. Kama mwenyewe mnaangalia kwa macho ya binadamu, hatuangalii Tanzania, hatuangalii uchaguzi kwa macho ya binadamu.
Ukiwa na maana gani?
Hivi ni viumbe vya Mungu, labda kama huna imani ya Mungu.
Lakini kuna hatua ambazo zimekwisha kuanza kuchukuliwa, pengine hizi hauoni kwamba
Wanaweza kuchukua hatua hizo mpaka mwisho, lakini uchaguzi sio hatua. Uchaguzi ni kura za wananchi.
Katika mazingira ya sasa, nini ambacho unafikiri kwamba kinatakiwa kiweze kufanyika ili kuweza kurudisha wadau wote muhimu katika meza ya mazungumzo?
Wameshaambiwa sisi kinachotakiwa ule udanganyifu, ule usanii, wanaposema sheria ya uchaguzi imerekebishwa, sheria ya tume ya uchaguzi imerekebishwa, waache kudanganya Watanzania. Wanachosema ni uongo, na watu wasioogopa kusema uongo waziwazi, maana yake wapeleki taifa kuzuri. Kwa Mungu atasimama upande wa wale waliosimama. Kila mtu kwa imani yake ataona Mungu atasimama, kwa sababu Mungu huwezi kumchezea. Lakini Mungu ndiye aliyeumba binadamu. Sisi si viumbe vinavyowajibika kwa chama cha siasa. Tunawajibika kwa Mungu aliyetuumba, na tuna hakika aliyetuumba hataachia taifa lake liangamie.
Unaona kuna fursa kwa wadau muhimu wa uchaguzi kukutana katika mazingira ya sasa?
Wakitaka watatuita, na sisi hatuwalazimishi. Wakitaka watatuita, lakini la pili, nadhani wanawajibika kutuita, kwa sababu sisi hatuna nia ya kufanya vurugu, lakini wakitambua watakaa chini na watatuita.
Ndio kusema tayari mmekwisha kufungua milango kwa ajili ya mazungumzo.
Sisi hatujawahi kukataa. Sisi hatujawahi kukataa. Tumesema hatutaki mazungumzo, hatutaki mazungumzo ambayo ni kiini macho. Tunataka mazungumzo ambayo ni mazungumzo. Kwani watu hawakuitwa Dodoma? Walikutana na nini? Si ndio mmekutana na hii sheria inaitwa sheria ya uchaguzi, inaitwa sheria ya tume huru, lakini kilichotoka ni tume huru. Ni msiotaka kufanya utafiti ndio hamuoni. Sisi tunaofanya utafiti hatuioni hiyo tume huru. Ile ile imebatizwa tu jina. Kwani leo wewe ukipewa jina lingine unageuka kuwa mtu mwingine? Si wewe ni yule yule.